Yes, habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Saudi Arabia imewanyonga watu zaidi ya 100. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Umoja wa Ulaya pamoja na Saudi Arabia wamesema kwamba Saudi Arabia imewanyonga watu zaidi ya 100 raia wa kigeni mwaka huu, ambapo ni ongezeko kubwa kabisa la adhabu ya kunyongwa nchini Saudi Arabia. Wanasema kifo cha takribani zaidi ni cha siku ya Jumamosi Novemba 16 katika mkoa wa Kusini Magharibi mwa Najran, ambako raia mmoja wa Yemen ambaye amepatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya alinyongwa, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Saudi Arabia ambalo limeripoti juu ya kutekelezwa kwa adhabu hiyo. Mkuu wa shirika hilo lenye makao yake makuu katika mji wa Berlin amesema kwamba idadi ya watu ambao wamenyongwa inaelekea kuzidi zaidi ya watu 300 mwaka huu na kwamba huu ni mgogoro ambao haujawahi kushuhudiwa nchini Saudi Arabia. Wageni ambao wananyongwa mwaka huu ni pamoja na watu 21 kutoka Pakistani, wa Yemen 20 na watu 14 kutoka Syria, wa Nigeria 10, watu 9 kutoka Misri, wa Jordan 4 pamoja na raia 7 kutoka nchini Ethiopia. Na tunaambiwa kwamba kimbunga Mani kimeipiga Ufilipino siku ya leo. Kimbunga Mani kimepiga nchini Ufilipino, nchi ya kisiwa yenye idadi kubwa ya watu, hii leo Jumapili. Wanasema idara ya huduma ya hali ya hewa imetahadharisha kuhusu hatari ya kutokea mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi na mawimbi makubwa wakati taifa hilo linapoelekea kukumbwa na dhoruba hiyo kali. Idara ya dharura ya hali ya hewa imetahadharisha kuhusu hatari ya kutokea mafuriko makubwa, maporomoko ya ardhi pamoja na mawimbi makubwa wakati taifa hilo likielekea kukumbwa na dhoruba hiyo kali. Zaidi ya watu takriban milioni 1.2 wamelazimika kuyakimbia makazi yao mapema, huku tahadhari kubwa ikitolewa na watabiri wa hali ya hewa juu ya athari za kutishia maisha ya watu kutokana na dhoruba hiyo yenye nguvu ambayo inafuatia mkondo usio wa kawaida kabisa kwa sababu ya hali ya hewa mbaya. Kwa mujibu wa mtabiri wa hali ya hewa alipozungumza na shirika la habari la AFP, alisema kwamba kimbunga hicho kilivuma kwa upepo wa kasi wa kilomita 185 kwa saa wakati kilipotua kwa mara pili kabisa katika eneo hilo lililopo katika jimbo la Aurora katika kisiwa cha Luzon nchini Ufilipino. Na tunaambiwa kwamba Taliban imepiga goti kwa dunia kuisaidia. Naibu waziri wa mambo ya nje ambaye anashughulikia masuala ya kisiasa nchini Afghanistan, Shiri Mohamed Abbasi, amehimiza jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake. Akizungumza katika mkutano wa kimataifa katika mji wa Kabul, kiongozi huyo ametoa wito kwa Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya mataifa yasiyokuwa ya kiserikali kutoa msaada kwa nchi ya Afghanistan kwa njia ya misaada pamoja na kiufundi, mipango ya maendeleo na ya kiuchumi pamoja na ushirikiano pamoja na kilimo. Naibu waziri huyo wa mambo ya nje amezikumbusha nchi ambazo hapo awali zilikuwa na wanajeshi nchini Afghanistan kwamba zina wajibu kabisa wa kimaadili katika kuisaidia na kuijenga nchi hiyo kwa kuzingatia mkataba wa Doha. Marekani pamoja na kundi la Taliban walitia saini makubaliano ya amani huko Doha ambayo yalihitimisha ukaliaji wa kimabavu wa Marekani nchini Afghanistan na hatimaye kurudi tena madarakani kwa watawala wa Taliban mnamo Agosti mwaka wa 2021. Tangu wakati huo serikali ya Taliban imekuwa ikitafuta kutambuliwa kimataifa na kupewa misaada, huku anakuambia ikikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa kwa madai ya kuiminya haki hasa za wanawake. Mpenzi mtazamaji, kipindi hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Poland, tunaambia viongozi wa nchi hiyo pamoja na Ujerumani wamezungumza baada ya Urusi kutekeleza mashambulio makali zaidi dhidi ya Ukraini. Diplomasia ya simu haiwezi kuchukua nafasi ya msaada wa kweli kwa Ukraini. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema hayo. Akichapisha katika mtandao wake wa kijamii amesema kwamba hakuna mtu atakayemzuia Putin kwa simu. Shambulio la jana usiku, mojawapo ya mashambulio makubwa zaidi katika vita hivi, na limethibitisha kwamba diplomasia ya simu haiwezi kuchukua nafasi ya msaada wa kweli Kutoka katika nchi za magharibi kwa Ukraini. Wiki zijazo zitakuwa ni za maamuzi, sio tu kwa vile vita yenyewe, lakini vita vya mustakabali wetu. Viongozi wa nchi nyingine katika eneo hilo pia wamejibu shambulio hilo, huku waziri wa mambo ya nje wa Romania akisema hili ni jaribio la kijinga na la kudharauliwa kwa kuitupia Ukraini katika baridi pamoja na giza mwanzoni mwa msimu huu wa baridi. Rais wa Moldova pia amelaani mashambulio ya Urusi akisema kwamba kutumia silaha wakati wa baridi ni kufungia taifa katika uoga na ukatili na haikubaliki. Moldova itasimama pamoja na Ukraini. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani yeye amesema Ukraini inaweza kututegemea baada ya simu yake pamoja na Putin kukosa kupunguza makali ya vita. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema kwamba Ukraini inaweza kututegemea kutokana na mazungumzo yoyote ya simu pamoja na Urusi ambayo yatahitaji idhini ya Ukraini. Kansela huyo akizungumza katika uwanja wa ndege wa Berlin kabla ya kuelekea katika mkutano wa G20 nchini Brazil, amesema kwamba hakuna uamuzi utakaochukuliwa bila mchango wa Ukraini. Kiongozi huyo wa Ujerumani amekabiliwa na shutuma mapema wiki hii baada ya kumpigia simu kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na kumtaka kumaliza vita vya uvamizi vya Urusi dhidi ya Ukraini na kuondoa wanajeshi wake. Hatua hiyo imekosolewa na rais wa Ukraini Zelensky ambaye alisema kwamba wito huo ulikuwa ni sanduku la Pandora na kusema kuwa ulidhoofisha kutengwa kwa Putin. Hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba kwa nini mbwa wa roboti anashika doria katika maeneo ya Trump. Mbwa wa roboti ambaye anaitwa Spot aliyetengenezwa na kampuni ya Boston ndiye chombo cha hivi punde zaidi katika zana za huduma ya usalama Marekani, yani Secret Service. Kifaa hicho kimeonekana kikishika doria katika makazi ya mapumziko ya rais mteule Donald Trump maeneo ya Florida kule. Mbwa hao hawana silaha na kila mmoja inaweza kudhibitiwa kwa umbali au kiotomatiki, mradi tu njia yake imepangwa mapema. Wapita njia wameonywa kwa ishara kwenye kila mguu. Video ya mbwa hao wakizunguka zunguka katika eneo hilo kwa kasi katika mtandao wa TikTok ulimonekana, ambapo maoni mbalimbali anakwambia yametolewa na watu, huku wengine wakiingiza mzaha, lakini dhamira yake sio jambo la mzaha. Wanasema kumlinda rais mteule ni jambo la kwanza, alisema Anthony Garrett, mkuu katika mawasiliano ya huduma ya usalama ya Marekani katika taarifa yake kwa BBC. Katika miezi kadhaa, wanakuambia kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani, Trump alikuwa ni mlengwa wa majaribio mawili ya kuuawa. Ya kwanza ilifanyika katika mkutano wa Pennsylvania na nyingine katika uwanja wa gofu huko Florida mnamo Septemba. Boston Dynamics alikataa kujibu maswali kuhusiana na ingawa ya kwamba imethibitisha huduma ya usalama ilikuwa ikitumia roboti yake ya Spot.